Hapa ni katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha, na hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu naitwa Asiraji Mvungi. Kubwa leo katika eneo hili la wilaya ya Karatu ni ugawaji wa pedi ama tunaweza tukasema taulo za kike kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya hedhi salama. Hapa tunakutana na baadhi ya wadau ambao wanatoa misaada hii ama wanaelimisha jamii kuhusiana na swala hili, ambao leo wanatoa misaada mbalimbali ikiwemo kugawa taulo hizi za kike kwa wanafunzi. Lakini pia wanazungumzia namna ambavyo hali ilivyo katika maeneo haya vijijini na jinsi ambavyo wanashirikiana na wadau wengine katika kutatua tatizo hili.
Kwa majina naitwa Honorina Honorati, ni mkurugenzi wa shirika la Food for His Children. Food for His Children inafanya kazi katika vijiji 13 vya wilaya Karatu, ambapo siku hii ya leo tunavyoadhimisha siku ya hedhi salama duniani, tumegawa pedi 128 katika shule hii, lakini pia kwa ujumla tunatarajia kuendelea kugawa pedi 1050, na malengo makubwa ni kuweza kumfanya mtoto wa kike aweze kufikia malengo yake kwa kuweza kuhudhuria masomo darasani. Lakini pia Food for Children ilifanya tafiti kwa wazazi na kwa wanafunzi, tukagundua kwamba bado kuna uelewa mdogo sana kwa wazazi, lakini pia kwa wanafunzi kuhusiana na swala la hedhi salama. Lakini pia kuna upungufu wa vifaa ambavyo ni pedi, lakini pia kumekuwa na mwamko mdogo katika familia kwamba swala la hedhi linaonekana kama ni ugonjwa, lakini tunataka jamii itambue kwamba hedhi sio ugonjwa. Na wazazi wamekuwa hawashirikiani kwa pamoja, na imeonekana kwamba mama ndo anaachiwa jukumu kubwa katika ufuatiliaji wa makuzi ya mtoto wa kike. Hivyo Food for His Children pamoja na kugawa pedi hizi, tumeendelea kuelimisha jamii ili kuamsha ili kuendelea kutoa mwamko kwa wazazi, kwa jamii, lakini pia kwa walimu mashuleni ili waweze kuelimisha watoto. Swala la hedhi halina madhara kwenye afya tu. Mtoto anaathirika kiakili, kisaikolojia, lakini pia na kimwili. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi, la mlezi na jamii nzima kuweza kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kumlinda mtoto wa kike na kuongeza ufanisi katika masomo na mtoto wa kike aweze kutimiza malengo yake.
Mgeni rasmi katika hafla hii ya leo ni katibu tawala wa wilaya ya Karatu ambaye naye anatuelezea serikali imejipanga vipi kuunga mkono jitihada hizi na kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza.
Hili pedi hizi ni za wanafunzi au watoto wetu na sio nani, wazazi.
Sisi kama serikali, hasa uongozi wa wilaya ya Karatu, tutakuwa bega kwa bega na Food for His Children katika kusapoti au swala ambao wamelifanya leo la kutoa hizi pads liwe na tija, kwa sababu wanaweza katoa lisiwe na tija. Kwa mfano, mmetoa pads ikaonekana kwenye shule husika ambao mmetoa, na nategemea mtatoa shule almost shule kama 13 kama sijakosea, pasipokuwa na maji itakuwa ni wastage, tunasema wastage of resource, hazitakuwa na ufanisi. Sisi kama serikali tutahakikisha tunakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwenye mashule, na sio shule zote ambazo zimepata pads, na shule zingine kunakuwa na maji. Maji ni kitu muhimu sana, hasa kwa wasichana tu, hata kwa wavulana. Na
Na pengine labda mnatarajia kufanyaje, kwa sababu wakati mwingine hili swala pia linahitaji ufaragha.
tunatarajia kuanzisha kwa kila shule kuwepo na chumba maalum cha kujistiri mabinti zetu, kwa sababu wanakuwa hapo comfortable. Anavyoenda chooni aanze kujistiri, anakuwa hayupo comfortable. Na vile vile hii inaweza kupelekea mwanafunzi kuto kwenda shule, anajiuliza ni wapi nikienda nitapata faraga ya kwenda kujistiri. Sisi kama serikali tutahakikisha tunakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwenye mashule, na sio shule zote ambazo zimepata pads, na shule zingine kunakuwa na maji. Maji ni kitu muhimu sana. Tunatarajia kuanzisha kwa kila shule kuwepo na chumba maalum cha kujistiri mabinti zetu, kwa sababu wanakuwa hapo comfortable. Anavyoenda chooni aanze kujistiri, anakuwa hayupo comfortable. Na vile vile hii inaweza kupelekea mwanafunzi kuto kwenda shule, anajiuliza ni wapi nikienda nitapata faraga ya kwenda kujistiri.
Pia wapo wataalamu wa afya ambao nao wanazungumzia umuhimu wa hedhi salama, lakini na athari zake kama matumizi yake ya usafi hayatazingatiwa.
Kwa majina naitwa Ahmad Masudi Ali, natokea ofisi ya mganga mkuu wilaya ya Karatu, kitengo cha ustawi wa jamii. Mfano, tunapoongelea hedhi salama, cha kwanza ni ule usafi wa zile taulo ambazo wanazitumia mabinti au wazazi wetu hata kwenye majumba, namna gani wanavyoweza kuzitumia na kuweza kuzitunza wakati ule ambapo inafika ule wakati. Lakini sambamba na hilo, namna gani pia ya vile vyoo au sehemu za kwenda kubadilishia. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ukiongelea hedhi salama, magonjwa mengi ambayo yanatokana na masuala ya kuwa wachafu. Sasa na sehemu ya hedhi kama utaweza kuiweka katika misingi iliyo mizuri, lazima itakuletea madhara mengine. Mojawapo ni haya mambo ya fungus. Sitaki kuchimba sana ndani, lakini maumbile ya mtoto wa kike kule nani sehemu yake ile ya kike ina usiri wake. Sababu tunasema kuna mambo mawili. Kule kunasema kuna bakteria, lakini yule bakteria kazi yake ni kulinda wale maadui wanaotaka kuingia eneo lake. Lakini sasa inapokuwa bakteria wale wameondoka, basi ndio ile inazalishwa nini? Fungus. Kwa ujumla naweza kusema tu madhara yapo, lakini sambamba na hilo, kama tutakosa sehemu pia kuhifadhia vile vyombo, yani vile vitu vya kuhifadhia baada ya mtoto kwa baada amebadilisha au kwenda kufulia, maana yake tena tunachafua mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema tu wazi kwa upande wa taasisi zetu, lakini pia na wazazi, tuweze kuendelea kuhamasishana, kuelekezana namna gani hii hedhi salama tunaweza kuidumisha ndani ya jamii yetu. Lakini pia tuweze kuendelea kuwashukuru wadau, sababu kuna mwamko sasa hivi unaonekana kwa kushirikiana na serikali, wadau mbalimbali wameingiza harakati kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike juu ya kuweza kuwa na hedhi salama.
Pia wapo walimu ambao wanaelezea pamoja na kushukuru kwa msaada huu, lakini wanaelezea changamoto zilizopo haswa ikiwemo tatizo la maji.
Naitwa Mwalimu Rosina Joseph Kilawe, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Haimu.
Sawa, leo umepata msaada huu, tuambie sasa.
Nashukuru sana. Kwanza ujio wenu unanifariji sana, unanionyesha kwamba niko na watu walio karibu. Ukizingatia changamoto tulizonazo kwenye shule yetu, ziko changamoto nyingi pamoja na mafanikio yaliyopo. Kwa siku ya leo kuadhimisha kwenye shule yetu, tunaweza kukumbuka changamoto mojawapo kama matundu ya choo. Mimi nina idadi ya wanafunzi 561. Nina matundu 6 ya wasichana, matundu 6 ya wavulana. Wasichana wako 290. Wavulana wako 271. Kwa maana hiyo ukiangalia ni changamoto kubwa sana. Najitahidi kama mnavyoyaona, lakini bado swala la maji ni changamoto sana.
Sasa hivi umeletewa pedi tena za kufua na changamoto hii ya maji unazungumziaje sasa?
Yaani pamoja na hizi, kwa sababu hizi pedi za kufua, kwanza ni waelimishe wazazi. Kama mnajua jamii yetu inayotuzunguka, wako wazazi wengine ni wanaelewa, wengine uelewa ni mdogo. Kwa hiyo kupitia wanafunzi kwa kuwafundisha, kitu cha kwanza nitakachopiga marufuku ni marufuku kushare pedi. Mwanafunzi asisubutu kwenda kushare pedi. Tunaelewa familia zetu wako wasioelewa na hali halisi, hali ngumu ya kipato. Ni rahisi mzazi anaweza akashare pedi na mtoto wake, hilo linaeleweka. Kwa mantiki hiyo basi, mimi kwa kushirikiana na walimu wenzangu tutawaelimisha wanafunzi kwanza kitu pedi wasishare, halafu pili watumie maji safi na salama kwa wakati wa kufua kwa kufuata kanuni zote za afya. Hapa shuleni once tutakapoona kwa namna moja au nyingine kuna uchafu wa namna moja, maana watoto tunakuwa nao, tutajaribu na wao watoto, tutaona namna gani tutawasaidia kwa namna moja kuhusu swala la usafi.
Kwa majina ninaitwa Nadia Shabani, ninasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Haimu. Kwa kuwa wageni wamekuja kutembelea shule yetu, tumefurahi sana kwa kuja kuitembelea shule yetu, na pia wametufanyia msaada mkubwa ambao tumewaeleza kuwa changamoto ya shule yetu ni maji safi na pamoja matundu ya choo hayatoshi pamoja na chumba cha kujistiria. Nadhani kuwa watatusaidia na pia na Mungu awabariki sana.
Ninawaeleza wazazi kuwa watenge muda wa kuongea na watoto wao, pia na muda wa kazi. Wasitumie muda mwingi kufanya kazi na kuonana na watoto wao muda mchache. Kwa hiyo nawashauri wazazi watenge muda wa kuonana na watoto wao pamoja na muda wa kufanya kazi. Kwa mfano mimi napata muda mwingi wa kuongea na marafiki zangu kuliko wazazi, na mambo mengi wananieleza marafiki kuliko wazazi.
Kwa majina naitwa Levina Charles, nafanya kazi na shirika la Food for Children kama mkuu wa idara ya afya na mazingira. Sisi kama wadau wa maendeleo leo tumeunga mkono juhudi za serikali na wadau wengine wa maendeleo katika kusherehekea siku maalum ya hedhi salama duniani. Tunaomba serikali na wadau wengine waendelee kutoa ushirikiano ili waweze kukuza uelewa katika jamii zetu, kwani tumeona changamoto ni nyingi sana kwa wazazi. Watoto wengi wanapitia changamoto nyingi sana na wazazi wengi hawaelewi, na tunaomba jamii nzima ipate uelewa ili waweze kujua.
Imarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Kutoka hapa Karatu mkoani Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.